Familia kadhaa ambazo zilifika katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Yala kutafuta miili ya wapendwa wao sasa zinataka serikali kuingilia kati ili kufanya uchunguzi wa vinasaba au DNA kwa miili ambayo haijadaiwa ili kutambuliwa kwa urahisi. Anavyoripoti mwanahabari wetu huko Kusa ni kwamba familia zilizofika katika hospitali hiyo zimeonyesha sura ya kutamauka.
Waliwasili wakiwa na matumaini makubwa ya kumaliza uchungu wa miezi na miaka. Lakini mara wakaingia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, matumaini yao yakafifia. Sababu?
Sijui ni ile mili iko hapo sasa, siwezi kuitambua kwa vile imeharibika sana, yenyewe ni vingumu.
Na kweli tumeangalia pale na sijui niseme hayuko ama yuko, kwa sababu vile zimewekwa hauwezi kujua, lakini tumeangalia.
Tumekuja hapa tumeangalia kwa moja, ile iko karibu yote imekauka, haiwezi kuwa identified, inatakikana kufanyiwa DNA.
Tangu ripoti ya miili kuelea Yala kufanywa wiki moja iliyopita, ni familia mbili tu zilizoweza kuwatambua jamaa zao.
Wale marafiki alikuwa nao wawili tuliwapata hapa mochari, lakini huyo wangu hajapatikana.
Nancy na akina mama wengi ambao wamefanikiwa kuingia katika chumba cha kuhifadhia maiti walilazimika kuvumilia matukio ya kuhuzunisha ya mirundiko ya miili iliyoharibika vibaya, mingine ikiwa imekosa sehemu za siri.
Na hata tunasikia kuna zingine bado ziko kwa mto. Sasa hatujui atapatikana ama hatapatikana. Tumetafuta.
Ingawa serikali inasema imetuma timu maalum ya wachunguzi wa mauaji ya miili Yala kuchunguza kilichojiri, kwa Nancy na familia zingine zinazotafuta mabaki ya wapendwa wao ili wakazike, fumbo lao kubwa si uvumbuzi wa wauaji, bali kujua kati ya miili 23 iliyoopolewa ni ipi ya wapendwa wao.
Sasa tulikuwa tunaomba serikali anisaidie, hata kama wanaweza kupata mwili ya mtoto yangu, nichukue niende nizike.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i anasema hadi wachunguzi wakamilishe kazi yao hawezi kuzungumzia swala hilo.
I would not like to speculate on that matter, and I would like to request colleagues, whether it's from you good people from the press and our other colleagues, let's not speculate on that matter.
Mtoni Yala, mwili wa mwanaume ulioonekana na NTV wiki jana Alhamisi ukiwa umenaswa katikati ya mawe, uliendelea kuelea juu ya maji na kuwavutia watazamaji wadadisi. Ouko Kusa, NTV.